We all know, kwa watu wengi ambao wamekuwa nakufuatilia, hata ukiangalia comments zako mara nyingi watu wamekuwa wanakuja kukwambia pia. Mwanzo ilionekana ulikuwa na ugomvi na watu kama kina Diamond na nini, baadaye ikaonekana pia kuna mkurugenzi wa kituo kingine cha radio kaonekana naye una matatizo naye. So umekuwa unaonekana mara nyingi umekuwa una watu ambao unafanya nao kazi hammalizani vizuri. There was a time hapa katikati pia kulikuwa kuna show ambayo itakuwa ufanye siku ya Yanga Day, lakini baadaye pia ikaja ikaishia njiani kulingana na matukio ambayo unakuja mnagombana then hamfikii tamati.
Na mambo mengi mimi.
Shida ni nini, Dulla?
Karogwa.
Shida ni nini?
Okay.
Ehe, hapo singizia pia umerogwa.
Shida ni nini tena? Kwa sababu mara nyingi watoto ukigombana nao unaenda kuandika kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Unajua mimi tofauti yangu na watu wengine, mimi ni mtu mmoja ambaye na panic sana. Naweza nikakwazika hata nisiwe na uhakika kama labda pengine labda Ali ndio kanikosea, labda pengine Ali hajanikosea yeye, ilikuwa ni kupewa tu maelezo kwamba mchongo ulikuwa hivi hivi na hivi, ndio maana ukamwona huyu ana hatia. Lakini mpaka kija kujulikana hivyo tayari barua iko kule inaenda viewers watu 20,000, sielewa.
Okay.
Kwa hiyo hilo mimi pia huwaga pia nakosea sana. Lakini sometime inatokea kweli tunakuwa unajikuta una utofauti na watu. Sawa bwana. Kuna watu ambao niko nao karibu wananijua vizuri. Mimi nikiwaga na hasira, labda kwa sababu nimekosaga watu washauri wale, labda niseme, waga pale pale nataka nifanye kitu, yani siwezagi kukaa ili kuipokea situation afu nikatumia busara, siwezi hivyo. Kwa hiyo pia ni kitu kibaya sana.
Okay.
Ndio maana unaona vile unatokea unagombana hapa na Diamond au mkurugenzi mwingine Majei, unajikuta sasa ndo unaenda unapeleka ule ujumbe bila hata kuwaza kwamba huyu mtu unayemwataki kuna watu wanamheshimu, kuna watu wanamuamini, labda
Majei.
Mm.
pengine kuna watu nitawakwaza, watanichukia kupitia mimi kumwambia huyu maneno fulani. Lakini ni kitu kibaya kiukweli, ni kitu kibaya.
Okay.
Lakini hata nikikutana nao wenyewe huwa nalikubali hilo. Nilikutana na Diamond, nakumbuka tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, nikazungumza naye kwa uchache kidogo.
Mm.
Akaniambia basi poa, tutakutana, ukimaliza harakati zako nyumbani unapajua, utakuja, kila kitu kitakaa fresh.
Sawa,
Mhm.
Boss Majei naye pia alikadhalika, naye pia nimezungumza naye, na hapa kwenyewe nimetoka kuongea naye bila si mrefu. Kitoka hapa nitampelekea keki, ni birthday yake leo. Umeona? Kwa hiyo ni watu muhimu kwangu na wamefanya mambo makubwa kwenye muziki wangu.